Putin anasema ni nyoyo za mawe tu ndizo zisizohisi chochote zinapoona picha za watoto wa Gaza. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema katika kuzungumzia jinai za utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli kwamba unapowatazama watoto wanaoteseka na walioloa damu wa Gaza, ngumi zako zinakunjamana na macho yako yanabubujikwa na machozi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Anatolia, Putin amesema ni wale tu wenye moyo wa jiwe ndio wanaoweza kuyatazama bila kuhisi chochote matukio ya ukanda wa Gaza, mahali ambapo hadi sasa karibu raia 10,000 wameuawa na Wapalestina wapatao 35,000 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Israeli. Katika kikao alichofanya siku ya Ijumaa na maulama wa Kiislamu nchini Russia, rais huyo wa shirikisho la Russia alikosoa jinai za utawala wa Kizayuni na mashambulizi yake ya kinyama dhidi ya raia wa Gaza. Mashambulio ya kinyama dhidi ya Gaza na mauaji ya kikatili ya wanawake na watoto wa Kipalestina katika eneo hilo yangali yanaendelea, huku nchi za magharibi zinazounga mkono utawala wa Kizayuni zikiwa zimepigia hadi sasa kura ya veto kila azimio la usitishaji vita lililowasilishwa katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, na badala ya kufanya juhudi za kusimamisha mauaji na mashambulizi dhidi ya Palestina, wanafikiria kupitisha maazimio ya kuunga mkono zaidi utawala wa Kizayuni. Mwakilishi wa Russia katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa alipendekeza azimio la kulaani jinai za utawala wa Kizayuni, lakini lilipigiwa kura ya turufu na Marekani. Kwingineko, Obama aikosoa vikali Israeli, aiambia wewe ndiye sababu ya vita vya Gaza na maafa ya Wapalestina. Katika matamshi yake mapya kuhusu vita vya Gaza, Barack Obama, rais wa zamani wa Marekani, ameulaumu vikali utawala wa Kizayuni wa Israeli na kusema kuwa ndio unaobeba lawama za kutokea mashambulizi ya Hamas na maafa yanayowatesa Wapalestina, hasa wa Gaza hivi sasa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Mehra ambalo limenukuu taarifa hiyo kutoka kwenye tovuti ya Al-Mashhad la Al-Yaman, Barack Obama amesema kuwa utawala wa Kizayuni ndio unaobeba dhima ya hali ya hivi sasa na maafa ya kibinadamu ya miaka iliyopita huko Palestina. Amesema hayo katika mahojiano aliyofanyiwa na gazeti la Politico la nchini Marekani na kuonya kwamba kuendelea kwa vita huko Gaza kunatubebesha majukumu sisi sote. Sote tunalaumika kutokana na hali hiyo na ni wajibu wetu tuwajibike. Taarifa hiyo imeongeza kuwa katika mahojiano yake hayo, Obama ametahadharisha kuhusu madhara ya kupuuzwa vita kati ya Israeli na Hamas na kutoa mwito kuchukuliwa hatua za haraka za kukomesha vita hivyo. Amesema haungi mkono shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba, lakini mauaji makubwa yanayoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli hivi sasa na maafa wanayoyapata wa Palestina hasa kwa ukanda wa Gaza hayavumiliki. Aidha, amekiri kwamba maafisa wote wa Marekani wanahusika katika kujitokeza hali ya hivi sasa ya Gaza na kusisitiza kwa kusema hakuna mikono ya mtu iliyo safi. Ikiwa unataka kutatua tatizo, unapaswa kuzingatia ukweli wote. Rais huyo wa zamani wa Marekani pia amesema lazima tukubali kwamba sote tuna jukumu na tunapaswa kulaumiwa kwa kiasi fulani. Bado ninawaza ningefanya nini wakati wa urais wangu ili kudumisha amani. Ingawa nilijaribu, lakini juhudi hizi hazikufaulu. Kwingineko, mbunge wa Marekani anasema Biden anasaidia mauaji ya umati dhidi ya Wapalestina. Mbunge mmoja wa Congress ya Marekani kwa tiketi chama cha Democratic amesema kuwa rais wa nchi hiyo Joe Biden anasaidia moja kwa moja mauaji ya umati wa maangamizi ya kizazi dhidi ya Wapalestina na kwamba Wamarekani hawatalisahau hilo katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2024. Shirika la habari la IRNA limeripoti habari hiyo leo na kumnukuu mbunge Rashida Tlaib wa chama cha Biden cha Democratic akimtaka rais huyo wa Marekani aulazimishe utawala wa Kizayuni ukomeshe mauaji ya kizazi huko Gaza. Bi Rashida Tlaib ndiye mbunge pekee mwenye asili ya Palestina katika bunge la Marekani. Amemhutubu Biden akimwambia Wamarekani hawakuungi mkono katika msimamo na hatua zako hizi dhidi ya Wapalestina. Wamarekani watu walisahau jambo hilo katika uchaguzi wa rais 2024. Amemwambia Biden, unga mkono juhudi za kukomesha mapigano Gaza, vinginevyo usitutarajie kukuunga mkono katika uchaguzi wa 2024. Rais wa Marekani Joe Biden ni pamoja na uzee na kigugumizi na uzito wake wa kuzungumza, lakini mara kwa mara amekuwa akisikika akisema kuwa serikali yake itaendelea kuisaidia Israeli katika vita vyake dhidi ya Hamas. Uchunguzi mbalimbali wa maoni ukiwemo wa taasisi za Economist na YouGov unaonyesha kuwa asilimia 22 tu ya wanachama wa chama cha Democratic cha Biden ndio wanaunga mkono kuendelea kupewa silaha utawala wa Kizayuni. Ama kwa upande wa chama cha Republican, asilimia 48 ya wabunge wake wanaunga mkono jambo hilo. Asilimia 45 ya Wademocratic wanataka misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina iongezwe, huku asilimia 8 tu ya Warepublican wakiunga mkono misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina. Hii ni katika hali ambayo afisa mwingine mmoja wa ngazi za juu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ametangaza kupinga waziwazi siasa za Biden za kuunga mkono utawala katili wa Israeli na kumlaumu moja kwa moja kwamba anahusika kikamilifu na mauaji halaiki huko Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Blinken amefanya ziara kushtukiza Ukingo wa Magharibi. Ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken inalenga kusaka amani huko Mashariki ya Kati wakati mashambulizi ya Israeli yakiendelea huko Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amefanya ziara kushtukiza yenye ulinzi mkali katika Ukingo wa Magharibi. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alikutana na Abbas mjini Ramallah, huku wasiwasi wa kimataifa ukiongezeka juu ya kuongezeka kwa ghasia katika eneo hilo kutokana na vita vya Israeli na Hamas huko Gaza tangu Oktoba 7. Blinken ametembelea Israeli tangu kuanza kwa vita, lakini hii ilikuwa ni safari yake ya kwanza katika Ukingo wa Magharibi. Wakati hayo yakiarifiwa, maafisa wa usalama mjini Gaza wamesema ndege za kivita za Israeli zimeshambulia kambi ya wakimbizi ya Maghazi mjini humo mapema asubuhi na kusababisha mauaji ya watu 33 na wengine wengi kujeruhiwa. Mashambulizi hayo yametokea wakati Israeli ikisema itaendeleza mashambulizi yake ili kuusambaratisha kabisa utawala wa Hamas katika eneo hilo, licha ya ombi la Marekani la kutaka mapigano yasitishwe kwa muda ili kutoa nafasi kwa misaada ya kiutu kuwafikia raia wa mji huo. Iko miito ya kusitishwa mashambulizi. Idadi ya vifo mjini Gaza iliyopindukia 9,000 imesababisha hasira inayoendelea miongoni mwa raia wa mataifa ya nje, huku maelfu ya waandamanaji wakimiminika barabarani mjini Berlin, Ujerumani na hata Washington, Marekani kutaka mapigano yasitishwe mara moja. Waziri Mkuu wa Jordan Ayman Safadi amesema mataifa ya Kiarabu yanataka mapigano yasitishwe haraka, akisisitiza kuwa kanda nzima inazama katika bahari ya chuki itakayoathiri vizazi vijavyo. Wakati huo huo, gazeti la The Times nchini Israeli limeripoti kuhusu mamia ya raia nchini humo ambao wamemtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ajiuzulu wakati walipoandamana nje ya vyumba vyake mjini Jerusalem. Polisi pia wamejaribu kuwatawanya waandamanaji Jumamosi jioni na kuwakamata watu watatu, ikidai waandamanaji wamehatarisha usalama nje ya nyumba ya waziri mkuu. Waandamanaji hao walimtaka Netanyahu kuidhinisha mpango wa kubadilishana mateka wanaoshikiliwa mjini Gaza, wakimtuhumu kwa kushindwa katika majukumu yake na namna anavyoshughulikia majibu ya mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyofanywa kusini mwa Israeli na wanamgambo wa Hamas. Maandamano mengine ya kumpinga Benjamin Netanyahu pia yalishuhudiwa katika miji mingine ya Tel Aviv, Haifa, Beersheba na Eilat. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amemwadhibu mwanachama wa ngazi ya chini katika baraza lake la mawaziri aliyesema taifa hilo liko tayari kuchukua hatua ya kurusha bomu la nyuklia katika ukanda wa Gaza. Kupitia taarifa ya ofisi ya Netanyahu, waziri huyo wa turathi Amichai Eliyahu kutoka chama cha siasa kali za mrengo wa kulia katika serikali ya muungano amesimamishwa kwa muda katika mikutano ya baraza hilo. Eliyahu alipoulizwa katika mahojiano na redio moja nchini humo kuhusu uwezekano wa kutupa bomu la nyuklia Gaza, alisema hiyo ni njia moja ya kuondoa kabisa watu wa Gaza aliowaita washirika wa Hamas. Ofisi ya Netanyahu imesema matamshi ya waziri huyo hayana nafasi kwa hali halisi inayoendelea sasa na kwamba Israeli inatekeleza mashambulizi yake kwa kuzingatia sheria ya kimataifa. Msemaji wa kundi la Hamas amesema matamshi ya Eliyahu inawakilisha kile alichosema ni ugaidi wa Israeli unaotoa kitisho kwa kanda nzima ya dunia kwa ujumla. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.